Yes, bana, back again brothers and sisters, ladies and gentlemen. Oi, tumekutana kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu pendwa kabisa. Yes, leo 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Do, nasherehekea Pasaka. Do, alafu nashangaa sijapata hata mwaliko yani. Do, watu mnaromba ama ndo uchumi umekaba yani mpaka hata kukaribishana tukaribishani. Do, sio kesi, lakini mimi niwakaribishe tu kwa wale ambao mtawishi kuja nyumbani nini tuweze kucelebrate pamoja katika hii Pasaka. Karibuni sana. Unajua zile. Yes bana, mezani nimesogezewa story ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni mambo tu mimi nikusogezee na wewe ili uwe ni miongoni kati ya mtu ambaye unaifahamu. Hivi ikitokea kwamba the way ambavyo ulivyo sahihi, alafu ikatokea kwamba kuna mtu anahitaji akupatie lese labda pesa alafu akubadilishe, yani the way tulivyo, lese labda akubadilishe uwe kama mfano wa mnyama yoyote tu, alafu pesa yenyewe ambayo anakupa ni pesa ndefu, unapiga hesabu pesa labda unapewa kama milioni 200 na ushahe huko, sio utakubali kubadilishwa na hali yenyewe hii ngumu. Anyway, najaribu kujiwazia tu kutokana na historia ambayo nakusogezea kwa siku ya leo. By the way, tukirudi nyuma kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa, tunamfahamu kabisa kwa uzuri King wa Pop, namzungumzia marehemu sasa hapa Michael Jackson, yani Michael wako wako, unajua zile ni miongoni kati ya mapopu wakali sana kwenye dunia hii ambao walitikisa kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Kama unavyojuaga bana, do kifo bana kina huruma, kifo kinamchukua mtu yoyote tu, unajua. Yes, ni miongoni kati ya mshikaji ambaye alikuwa ni popu mkali sana duniani, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Back days walikuwa wanasemaga huyu jamaa alikuwa ni Mwafrika kabisa, unajua zile. Yes, na kuna baadhi ya picha zake ambazo zilikuwa zinaonekana za kitambo sana. Huyu jamaa ni Mwafrika, alikuwa na rumba fulani hivi, yani nywele nyingi sana kwenye kichwa chake, unajua. Yes, kama unavyojua bana, pesa bana, ukipata pesa oh, mambo mengi yanakuwa yanaingiliana ingiliana hapo kati. Sasa mshikaji bana akaamua kuamua kujibadilisha, yani kujibadilisha jinsia ili awe mwanamke, yani hata ile sura yake ibadiliki kabisa, yani tofauti na ile sura yake ya mara ya kwanza. Kwa hilo alifanikiwa bana, huyu jamaa akajibadilisha na akawa na sura nyingine kabisa ya kike, yani Michael Jackson wa miaka kadhaa ya nyuma kabisa, kabla hajawa Michael Jackson ambaye alitikisa dunia. Oi, alikuwa ni wa tofauti sana na lumba lake. So baadaye alipokuja kuwa mkali zaidi akatikisa dunia, akaona oh, sasa nishapata pesa mingi, so wacha hata nijibadilishe tu, unajua zile. Yes, nikitaka nikuelezee historia ya huyu jamaa Michael Jackson, tunaweza tukakesha hapa. Yaani ni mshikaji tu ambaye aliamua kujibadilisha jinsia, akajibadilisha sura and then akawa na sura ya kike, wakati Michael Jackson ni mwanaume, unajua zile. Yes, kwa nini nazungumza? Nazungumza kutokana na historia ambayo niko nayo. Kuna mshikaji mmoja bwana anaitwa Dennis Ayena, all the way kutokea California, Marekani. Sio tu Marekani wana matatizo gani bana? No, huyo mshikaji bana yeye kaamua kujibadilisha kabisa, yani kaamua kujibadilisha afu na kufanana na sura ya mnyama tiger. No, yani eti mtu anaamua kujibadilisha tu ili uwe na sura ya mnyama yani, alafu na vimbweta mbweta ambavyo anakuwa anamfanya mnyama huyo unaona kuwa anavifanya. Yani sijui unafikiria nini hilo? Si ni kutokana na kuwa na pesa mingi sana, si ni nini ambacho kinapelekea watu kuamua kufanya hivyo, ama ni mapenzi tu ya dhati na kile kitu ambacho anakipenda kukifanya. Anyway, mimi sikuchoshe sana, wacha nikupeleke moja kwa moja katika story ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ya bwana Dennis Ayena ambaye pia tunafahamu alifariki mwaka 2012. Yes, story yake iko hivi. Yes bana, jina lake halisi kabisa anaitwa Dennis Ayena ambaye ni mkazi wa San Diego, California nchini Marekani, ambaye ameamua sasa kubadilisha sehemu za mwili wake ili afanane na mnyama tiger. Alibadilisha miaka 20 iliyopita na ametumia kiasi cha dola za Kimarekani zisizopungua 200,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 461 na zaidi, na kufanyiwa operation zaidi ya mara 10 kwenye mwili wake. Amejiongezea mkia, amejichonga lipsi za mdomo wake na kuzifanya zifanane na mnyama huyo. Lakini pia ameongeza nyusi kwenye upande wa juu wa mdomo, kaongeza kucha zake, ametengeneza meno yake kuwa makali zaidi. Lakini pia amejichora tattoo ambazo zina muonekano wa tiger na ana uwezo wa kutambaa kama tiger mwenyewe. Namzungumzia tiger mnyama. Kwa sasa amekuwa addicted kabisa na mnyama tiger Na wakati mwingine anajisahau mpaka anaunguruma na kufanya vitendo vya paka huku akiona raha na amani kwenye maisha yake. Ikumbukwe tu kwamba Dennis alifariki mwaka 2012 na alisema lengo la yeye kujifananisha na Tiger ni mapenzi yake ya dhati kwa mnyama huyo, na ndiyo sababu ya kubadilisha maisha yake kufanana na mnyama huyo. Anyway, hivi ikitokea kwamba wewe upewe pesa zaidi ya milioni 461 na zaidi, unajua zile yes, alafu ukaamua ubadilishwe kuwa kama yeye, je, utakubali ama utakataa? Ndondoshe maoni yako hapo chini. Yes, kama unanitazama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio wa kufanya kulibonyeza hilo neno, and then inatokea alama ya kengele, nayo pia unaibonyeza. Yani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa uzuri kabisa popote pale ambapo wewe upo. Vile vile ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao, pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa ni miongoni kati ya watu ambao wanapata habari zetu tofauti tofauti ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Pointi ya msingi, waambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nayo pia wanaibonyeza. Yes, oh, milioni 461 za kubadilike tu, yani ubadilishwe kuwa kama Tiger, kama mshikaji the way ambapo yeye aliamua kujibadilisha. Dennis Ayena all the way kutokea California, Marekani. Yes, we now mimi sikuchoshe sana. Let me sign out next time. Bye bye.